Si, ni ufalme ambao unaongozwa na upendo, sio kama falme za dunia ambazo zinaongozwa na uoga. Falme nyingi za dunia zinaongozwa na uoga. Uoga kwamba mtu anaogopa anaweza kuondolewa mamlakani. Huo ni ufalme wa uoga. Lakini ufalme wa Kristo ni ule ufalme wa upendo, na upendo unadumu milele. Juzi tumesikia ndugu yetu wa kule Uganda, Besigye, alikuja hapa Kenya, ameshikwa, amepelekwa Uganda, ufalme wa uoga, kwa sababu anaonekana ni tishio. Hatuwezi kuzima watu kuongea, lazima tuongee. Hiyo ni haki ya kila mwana Kenya kuongea, na inatakikana kuwa haki ya kibinadamu kuzungumza na kusema yale yaliyo moyoni mwako, yale ambayo yanatendeka, vile ambavyo unaona hali ilivyo. Na mtu ambaye hataki kuambiwa, basi sio kiongozi. Kiongozi ni yule ambaye anaelezwa, na hata kiongozi asipokubali kuelezwa, basi kuna dosari katika uongozi huo. Sisi maaskofu juzi tuliongea na tukasema yale ambayo tunayaona, yale ambayo tunayasikia, yale ambayo yanatendeka katika nchi yetu. Na hakika hayo ndiyo ambavyo uhalisia wa mambo ulivyo. Uhalisia wa mambo ndiyo hayo. Kuna kilio, kuna shida, vijana wetu hawana ajira, mahospitali zetu zina shida, mambo ya elimu ina utata, na haya yote lazima tuyaongee, na tusipoyaongea basi hakuna mwingine ataongea. Tunaona hata katika nchi yetu sasa upinzani hatuna, waliingia katika broad base. Sasa nani ambaye anazungumzia hawa wananchi wa kawaida? Lazima tuyaseme, lazima tuchukue jukumu hilo la kusema hali halisi ya mambo jinsi yalivyo. Basi tuombee na nchi yetu. Jukumu letu lingine ni hilo la kuomba, na sisi hatukosi kuwaombea viongozi wetu. Hao ndio walio mamlakani sasa, na tutawaombea ili waendeleze na wafanye kazi yao vilivyo, wakiongozwa na katiba na wakiongozwa na njia nzuri za kuongoza taifa lolote. Hiyo ndiyo maombi yetu, kwamba anayechaguliwa katika uongozi anachaguliwa awe mtumishi, aige mfano wa Kristu mtumishi mwema ambaye hakuwa bwana. Japokuwa alikuwa ni bwana, hakujifanya bwana, alijifanya mnyenyekevu, akajifanya awe mtumishi wa watumishi. Hivyo ndivyo uongozi unapaswa kuwa. Kiongozi anapaswa kujinyima na anapaswa kuelekeza na kusaidia wengine ili kuboresha hali ya maisha yao. Tutaendelea kuwaombea basi katika njia hizo, na tutaendelea pia kusema wakati ambapo tunastahili kufanya nini? Kusema. Tutaendelea kusema hata tuambiwe tunyamaze, bado tutaendelea kufanya nini? Kusema jinsi ambavyo hali ilivyo na jinsi ambavyo mambo yanapaswa kuwa. Leo hii pia tutawapa kipaimara hawa ndugu zetu ambao wameshajitayarisha katika safari hii ya imani. Ni hatua kubwa wanaochukua walipobatizwa. Sasa wanapata ukamilifu wa maisha ya Ukristo kwa sakramenti hiyo ya kipaimara. Na jinsi neno lenyewe linasema, kipaimara ni kufanywa imara katika maisha ya imani. Wasiwe wazembe katika kumfuata Kristo. Mwenye kupata kipaimara anatakikana kusimama imara katika maisha ya imani. Sio tu kuja kupakwa mafuta hayo Kuwekewa na mikono na kupata sakramenti hiyo, kisha yote yanaishia hapa. Ni mwanzo sasa wa kuishi imani hiyo na kuishi kijasiri, ukiiga mifano bora ya watakatifu, ukiiga mifano bora ya watakatifu ambao walijinyima, ambao waliishi maisha ya imani kikamilifu, ambao hata wengine walikufa wakisimamia imani hiyo. Hiyo ndiyo hatua ambayo nyinyi mnaichukua. Mtapewa na vipaji vya Roho Mtakatifu, mtapewa hekima, mtapewa ushauri, mtapewa akili, mtapewa uchaji wa Mungu. Haya yote ni ya kuwasaidia nyinyi muweze kuwa wakakamavu katika safari ya imani. Kwa hivyo tutaendelea kuwaombeeni, msilegee katika kumfuata Kristo, muwe ndani pamoja na wale wengine, mkiendelea kuchukua majukumu yenu katika kanisa. Anayepata kipaimara pia anapewa na majukumu kwamba sasa yeye sio Mkristo pembeni, yeye ni Mkristo ndani, akishiriki na wale wengine katika huduma na kazi za kuendeleza Injili ya Kristo. Padri alipokuwa anatutambulisha alisema, mnafanywa sasa kuwa wanajeshi wa Kikristo, wanajeshi wa kuchunga imani, wanajeshi wa kuishi imani, wanajeshi wa kutetea imani. Hiyo itakuwa ndiyo majukumu mnayopewa. Muishi katika njia hiyo na muishi ukamilifu wa Injili hiyo ya Kristo. Jambo moja ambalo mimi ulizungumzia sana ni kuhusu wale ambao wanapewa kipaimara na yale majina ambayo wanayachagua wanapopewa na kipaimara. Nikikuuliza kama jina hilo ambalo wewe umelichagua, unaweza kuniambia tu neno moja kuhusu jina hilo, sijui kama utaniambia. Juzi nilikuwa mahala na nikaongea kuhusu hiyo, na mmoja alikuwa ameandika jina ambaye sasa sikujua, sababu niliona ameitoa baada ya mimi kuongea. Kwa hivyo alikuwa labda amechagua jina lingine ambalo labda ni la utani ama ni jina la kimtaa. Tukiwa Wakristu tuchague majina ya nini? Ya Kikristo. Tusianze kupoteza tamaduni zetu za Kikristo. Sisi ni watu wa makabila mbalimbali, na mimi najua katika nchi yetu kila kabila kuna kitu kimoja ambacho kila kabila imeshikilia, ni jinsi ya kupeana nini? Jina. Jinsi ya kupeana. Kila kabila ukiuliza nyinyi mnapeana jina vipi, mtu atakuelezea vile ambavyo anapeana nini? Majina. Na je, Ukristo tunapeana jina kwa njia gani? Hiyo tunaanza kuipoteza kwa sababu tunaanza kuiga mitindo ya sasa, na mitindo ya sasa ni ile ambayo tunaiga kutoka televisheni. Tumeketi tumeangalia soap opera, umesikia majina tamu tamu kwa soap opera. Sasa unaanza kuona Mungu akinijalia hata mimi mtoto wangu ndamuita nani, sitaki kusema sababu nikisema utafikiria na kuingilia. Lakini isiwe hivyo. Hivyo sivyo ambavyo kanisa inafunza. Kanisa inafunza na inasema kuna njia mbili ambazo tunapaswa kutafuta majina. Inasema kwanza tutafute jina la kibibilia. Jina la kibibilia ni kwamba katika Biblia kuna wale watu walioishi imani yao, waliomfuata Mungu, waliosikia sauti yake, walioishi imani yao kikamilifu. Wako wengi katika Biblia hii. Wako kina Ibrahimu, wako kina Musa, wako kina Sara, wako wengi, manabii wako wengi sana. Hata wengine walikuwa mfalme kama Mfalme Daudi, Mfalme Solomoni.
Na inasema pili, tuchague majina kutoka katika ile orodha ya watakatifu wetu.